Hao uliowaita mbona wenyewe wameondoka kwa hasira namna hiyo? Ni kitu gani ambacho tunafichwa katika hii nyumba? Eti Nantes, ni kitu gani hicho ambacho tusichoambiwa? Kaka yangu, unajua kila wakati badala ya kusimama na familia yako, wewe ndo unazidi kuisogeza familia yako mbali. Mimi dada yako akwenda kukaa kwenye bustani wakati ukiwa unaongea na hawa watu wawili, tena watu wa nje, sio hata watu wa familia yetu. Kaka yangu, unaonyesha hawa watu kitu gani? Unaonyesha kwamba namna gani ambavyo tunavyodharauliana. Mimi sijaelewa kabisa kaka yangu, ni wapi limetokea jambo kama hili? Kwa sababu umekuwa ukinishangaza. Ni nini jamani hiki? Najionea vituko vya hali ya juu. Kitu ninachokiona sio cha kawaida jamani, sio cha kawaida hata kidogo. Kweli? Unajua dada yangu, kila wakati wewe umekaa kuongea tu kuongea tu kuongea tu. Nikwambie, hao unaowaona hao waliotoka hapo nje sio hao, ni mashangazi zako. Nikwambie, Tobias na huyu Mwajuma ni watoto wangu ambao niliwapoteza pindi ile ajali ya moto ilivyomtokea mama yao. Kaka, haiwezekani, haiwezekani, watakuwa wamekudanganya kaka yangu. Ni kitu gani usichokiona hawa watu wanatafuta mali kutoka kwako? Haiwezekani. Umejuaje ni watoto wako? Hao watoto wako walikuwepo wapi wakati wote uje uwapate sasa hivi? Nantes, Nantes, kaka yangu, unakubali kufunikwa na hawa watu wawili? Ni nini ambacho umekiona kwao? Hebu niambie, labda naweza nikakaa nikakuelewa. Ni kitu gani ambacho umekiona kwao, ama wanakudanganya na kitu gani? Maanake mi nashindwa kuelewa, unaniacha njia panda, sielewi jamani. Nantes, Nantes, mpaka hawa watu wawili waje wakuue wakumalize kabisa, ndo utajua kwamba hicho unachokizungumza hakiwezekani, na hawa hawawezi kuwa watoto wako bwana, hata mara moja.
Najua nitafunga mdomo wangu kwa sababu wewe ni dada yangu. Unataka kujua kama wale ni watoto wangu? Kama hautowapenda watoto wangu, undugu wangu na wewe utakuwa umeishia hapo, na wala siongei eti kwa sababu naogopa ama kitu gani. Dada yangu, usipoipenda damu yangu hakuna mtu atakayempenda. Nenda kapime DNA wale watoto wawili. Angalia watoto wangu walivyoishi kwa shida kwa sababu ya nyinyi kunificha kipindi chote hicho na kusema oh, nikitoka itakuwa vile, itakwenda vile, nitauawa. Nikawa mwanaume ambaye ni mwoga, nikaamua kujificha kwenye kivuli changu mwenyewe ambacho kimepelekea watoto wangu wakaingia mateso na uchungu mkubwa. Alafu sasa hivi unataka kuniambia ujinga? Dada yangu, dada yangu kutokea wapi?
Nantes, sijasema hivyo. Nilichosema, nilichokuwa na maanisha ni kwamba inabidi tuwachunguze vizuri. Kumbuka, mtu yoyote anayekuona unaishi na maisha mazuri ni lazima atatamani uwe baba yake. Nantes, kama utaweza kunionyesha kwamba kweli hawa wawili ni watoto wako, mimi nitawape. Kwa nini nisiwapende? Lakini siwezi kukubali tu hivyo. Kama je, mtu amepanga mambo yake, yaani mimi nikubali mambo anayoyapanga? Hapana, haiwezekani hata kidogo. Tobias, sijui kama mimi niko tayari kuweza kumpokea kama baba yangu. Mimi nilikuwa napigania haki kweli ya wazazi wangu, lakini sasa kinachoniumiza ni kwa nini miaka yote alikaa, hata kama ndio tulipotea, ni nani asiyefanya juhudi kuwatafuta watoto wake? Angalia maisha yangu, angalau wewe kidogo umelelewa kwenye familia, angalau hata kidogo inajiweza. Mimi nilikuwa nisipotafuta hatuli siku hiyo. Halafu sasa hivi anasema yeye ni baba yetu kweli? Anasema kwamba aliogopa kuuawa. Unawezaje kuogopa kuuawa wakati hujui watoto wako wako wapi? Mimi nashindwa kumwelewa. Sidhani kama niko tayari Hata kidogo. Sijioni kama nina utayari kwa kuweza kumpokea. Mimi sijui wewe, lakini mimi sitakaa nijisamee kwa hichi alichokifanya.
Najua dada yangu, unapaswa kuwa na hasira na unapaswa kusema yale yote unayoyasema. Unafikiri mimi nimeishi maisha marahisi? Nimeishi maisha ya uchungu, nimedharaulika, nimenyanyasika. Huko kwenyewe nilikokuwa nalelewa, baba wa familia alikuwa anipendi pamoja na watoto wake wote, lakini bado siwezi kuvunjika moyo wala kukata tamaa. Yule mama alinitetea, mama yangu alipigana. Najua sikumbuki sura ya mama yangu vizuri, wala sikumbuki vizuri hadithi yote ambayo ilitokea, lakini ninachosema ni kwamba labda tumsikilize, tumpe nafasi, tumweke katika karibu na sisi, labda kuna kitu anaweza akatueleza zaidi. Najua mimi na wewe wote tumepitia changamoto nyingi sana, lakini ni vyema kuwa na
Kaka, unaona kama ni rahisi, lakini mimi nikwambie tu, kwa upande wangu mimi sio rahisi kwa yale niliyoyapitia. Unajua kuna siku nilikuwa nichomwe moto wakiwa wanasema kwamba mimi ni mwizi. Nilienda sokoni nikanunua vitu, nimenunua vitu vizuri. Bahati mbaya, kumbe nilibeba vitu ambavyo vilikuwa sio vya bei sawa na ile niliyokuwa nayo. Yule mama aliniambia nimwage vitu vyangu chini, na huwezi amini, alitaka kunichoma sokoni, walitaka kunipiga. Nilitetewa, nilijitetea na hakukuwa mtu wa kunisikia sauti yangu. Nusura nife. Kaka yangu, leo hii unaniambia baba yangu nimsamehe, wakati amekuwa akiishi maisha mazuri na familia.
Mdogo wangu, labda nikwambie kitu. Unajua kuna wakati mwingine tunapitia changamoto ambazo tunazipitia ili zitufanye tuweze kuwa jinsi tulivyo. Sikatai mzee amekuwa na makosa, kama kweli ni mzee wetu ametukosea, lakini tumpatie nafasi, tusikilize zaidi upande wake na tujue kwa nini hakutoka kuja kututafuta, na kama alitoka, mbona hakutumia nguvu zaidi? Kwa sababu angetupata. Angalia Mungu alivyo wa ajabu. Leo ametukutanisha na baba yetu, alitukutanisha mimi na wewe. Leo hii imekuwa siku nyingine ya watu watatu wa familia moja kukutana. Mimi sitaki kumkasirikia wala sitaki kujiuliza maswali mengi sana, kwa sababu nimekuwa naye katika.
Tobias, naelewa, lakini inabidi mnipatie muda, mnipatie muda kweli kweli. Najua labda hivi ninavyojisikia itaisha. Na pili nikwambie tu, hizi changamoto nilizozipitia kiukweli zimenifanya mimi nikajua kujisimamia mwenyewe, lakini sikutaka iwe hivyo. Inabidi pia niende kwa mama yangu nikamwambia yale ambayo yanayoendelea katika maisha yangu. Labda anaweza kunielewa zaidi, kwa sababu yeye ndo ambaye amenilea zaidi. Hivi we mzee, unafikiri hichi ni choo cha stendi kwamba kila mtu anaweza kuingia? Mzee wangu, haujajua kama hii ni ofisi ya mtu? Unaingia tu hivyo eh? Mimi huwa nakuja katika ofisi yako naingia tu napita. Kama mimi nilikuwa naongea na simu ya siri, ama kama kulikuwa kuna mtu naongea naye maongezi ya maana, unafungua mlango kama vile unavyotaka. Hii sio nyumbani kwako bwana, hii ni ofisi na ni ofisi ya kwangu. Haya, kilichokuleta huko mpaka ukafungua milango ukapiga milango namna hiyo ni nini? Yaani kana kwamba leo umeamka vibaya na mke wako huko ndo unakuja kupigiza milango katika ofisi ya watu. Tafadhali bwana, tafadhali, hebu sinitafute maneno mimi mzee, na siko hapa kuweza kukusikiliza, kwa sababu mzee wangu tu nikwambie kitu, ni kwamba mimi siko hapa kwa ajili ya hayo uliokuja nayo. Nina mambo mengi katika akili yangu. Tafadhali naomba utoke.
Nasema hutanifukuza hapa kama takataka. Mimi sio takataka, umesikia wewe? Tena Unatakiwa unisikilize kwa sababu hichi nilichokuja nacho hapa kinakuhusu, na wakati wote usinichukulie mimi kama ni mjinga, ni kama ni mwenda wazimu au ni kichaa. Unafikiri naweza nikaja nikafungua mlango nikaingia? Kama nilijua kuna mtu, nilishauliza huko nje nikaambiwa kwamba hakuna mtu yoyote. Sasa naomba unisikilize. Umekaa kwenye hicho kiti ukiwa unajitapa na kujiona kama vile ni mtoto wa mdosi. Unajua mama yako ni Hilda wewe? Unamtambua Hilda, mke wangu mimi, na baba yako ni kibabu kimoja ambacho kimepauka hakina mbele wala nyuma.
Unasema nini mzee? Mama yangu ni nani? Mke wako? Mke wako anawezaje kuwa mama yangu? Unawenda wazimu wewe? Mimi nimelelewa katika kituo cha watoto yatima, na ndipo ambapo yule mzee Nantes alipokuja kunichukua na kuweza kunilea katika nyumba yake. Huyo mke wako anakujaje kuwa mama yangu? Usitake nikukosee heshima we mzee. Nadhani umebeba kichwa kama robota la nguo ambazo hazivaliki, halafu unaniletea mimi ujinga hapa.
Acha kuongea maneno yasiyokuwa na akili. Wewe ni msomi, tena umesomeshwa vizuri kabisa. Shukuru Mungu hata huyo bwana Nantes amepambana kuweza kukusomesha. Huyo mama yako alikupeleka pale kwa lengo la bwana Nantes aweze kukuchukua, na mimi ndo nilikuwa mastermind wa kila kitu. Kwa hiyo usitake kuniletea mimi uchizi na ukichaa hapa, unasikia? Nakwambiaje, huyo bwana Nantes anatakiwa ujue ukweli. Umesikia wewe? Sasa hivi kaa kwa kujitapa hapa, lakini hata huyo bwana Nantes akijua wewe ni mtoto wa Hilda, nione kama kuna kitu chochote utakachokipata. Utaondoka katika hii ofisi bure na jeuri na dharau kama mama yako. Nimeshakwambia ninayotaka kukwambia. Hutaki, umeelewa. Utataka, umeelewa.
Huyu mzee asiwe anasema ukweli. Huyu mzee asiwe anasema ukweli kwa kweli. Haiwezi kuwa sawa, haiwezi kuwa kweli. Ina maana mimi mama yangu ni mke wake? Limetokea wapi? Na kama ni mke wake, kwa nini alinipeleka katika kile kituo cha watoto yatima? Kwa nini alinipeleka pale? Hapana, Bwana Nantes hatakiwi kujua, hatakiwi kulijua hili kwa sasa. Haiwezekani. Kwa nini? Haiwezekani hata kidogo, hata kidogo, haiwezekani. Jamani, Bwana Nantes, utajiri unaondoka katika mikono yangu, utajiri unaondoka katika mikono yangu. Sielewi, sielewi.